Moja tu ipiga asali, ipiga yai narudi hiyo, inajiadjust.
Semaji, pesa ipo benki.
Kwa nini maneno Pesa ipo benki?
Pesa ipo benki, lakini pesa inatakiwa iwe na matumizi. Umeona wana Yanga leo? Tumetoa hela yetu benki, tumekuja kuenjoy burudani. Tumetoa hela yetu benki, GSM katoa hela yake benki, katutengenezea timu ya maana. Unajua Wakongomani hawa? Nilikuwa naongea nao pale kina Ikangalombo. Nikamwambia nyie Wakongomani, tumwambia mje kwenye friend match. Sisi Jumatano tuna mechi ngumu hapa ya dabi. Tuchezeni mechi kirafiki. Kadri muda unazidi kwenda mbele, sijui ndo vumbi linachanganya, siwaelewi hapa.
Walikuwa wanautaka.
Wanakaza tu, yani wanakaza tukaona yeye asije akatuvunjia wachezaji hapa. Na sisi tupo kwenye maandalizi yetu tuende kwenye Kariakoo Derby. Kwa hiyo niwapongeze pia, wamecheza mechi nzuri, mechi ya ushindani. Hii timu ni ya Champions League. Wameshika nafasi ya pili hawa Kongo. Mabibi na mabwana. Hawa ni timu ya Champions League imeshika nafasi ya pili Kongo. Mwaka jana, mwaka msimu uliopita walikuwa mabingwa wa Kongo. Kwa hiyo ni timu ambayo daraja lake sio daraja la kawaida. Very strong team na wamecheza vizuri. Mimi ni wapongeze. Waulizeni na wengine timu wanazocheza nazo, wanacheza mashindano gani? Hii ni muhimu sana, si ndio bwana Alama? Kila mtu aseme kwenye tamasha lake amecheza na timu inayocheza mashindano gani. Sisi Yanga Champions League material.
Kwenye kusherehesha hapa ni kama mlikuwa mnalipa kisasi pia. Mkaanza kuonyesha video ya goli walofunga watani zenu jana.
Ndio.
Kile walichokifanya wao, Simba wao kama kumpiga.
Kawaida Yanga huwa hatulai na deni. Yanga ni nipe nikupe. Ukitupa tunakurudishia. Sisi huwa hatuna tabia ya uoga, tuna tabia ya kulala na deni. Yule Simba ambao wao walimwekea mpaka askari hapa mitutu kama 80 kumlinda. GSM alikuwa anamchezea sharubu tu. Anamchezea sharubu, anamnywesha maziwa, anasema tushagonga sana.
Kwamba hana madhara.
Kwa hiyo tumwaonyesha hawa kwamba yule mnyama anatisha kwao. Wamekusanyana hapa vikundi vyao, wamekuja na manondo kibao, wameshindwa kumfungua. Sisi tumemfungua, tumemshika sharubu na tumemnywesha maziwa. Safi kabisa.
Ali, kwenu nyewe hii ni mechi ambayo
Waliokuja hapa ndo Simba maonyesho. Yule ndo Simba mwenyewe sasa.
Yule alokuwa anamchezea
Waliokuja hapa Simba Samnage 77 wale. Simba mwenyewe kamshikwa na karibu ni ndevu hivi. Anaambia unaijua hela wewe? Simba akaitikia, tulia hapo bosi ashike ndevu hizo. Umetulia, tulia, limetulia. Bosi amelichezea pale Simba vizuri kabisa. Kwa hiyo sisi hatulali na deni ndugu yangu. Ukitupa tunakupa.
Semaji, juzi ulisema kwamba kutakuwa kuna surprise mtashusha mashine.
Okay, sawa.
Alafu pia ukatuonyesha ambayo tulikuwa mbali hiyo jezi kama ndio ile ambayo imeandika maandishi.
Ehe.
Kule ulikuwa mbali sana hatujaiona.
kwamba pesa ipo benki, pesa zipo benki.
Hii mnataka muione. Kwanza uzi mmeuona, uzi ni wa warm up, umeona?
Kama watoto
Wa warm up, mmeona uzi? Mshika alama. Mnaonaje uzi waandishi?
Wenyewe.
Wenyewe tuna mwaka huu designer wetu huyu Mfaransa kapania kweli kweli, anatoa vitu kwenye quality yake.
mwenyewe
Ndugu yangu, dirisha la usajili linafungwa tarehe ngapi?
15.
15. Leo tarehe ngapi?
kabisa.
Tuwe na subra. Tutapiga Yanga Day nyingine hapa.
Bado ni yule yule anayefanya mazoezi.
Mama, kuwa na subra, kuwa na subra.
Anayefanya mazoezi kwingine.
Afanya mazoezi. Wamegoma kumwachia, ametrain naye. Lakini dirisha tarehe 15 tutamalizana.
Leo pia mechi ya kirafiki au unasemaje?
Tutamalizana tarehe 15. Kuwa na subra. Inshallah Mungu ajalie kheri.
Watu pia wamezungumza kile ambacho wamekiongea hapa Dudu Baya kuelekea tarehe 12 kwenye ngao ya jamii.
Dudu Baya akasemaje?
Tarehe 12 atagongwa miti.
Mimi sikuwepo kiukweli. Mimi nilikuwa nyuma, sikusikia kama akasema vitu gani Dudu Baya?
Si ndio? Tarehe 12 atagongwa miti.
Ukikutana nao tena utawapiga miti.
Si ndio?
Akasema atapigwa miti.
Atapiga miti.
Dudu Baya.
Kwa kuanzia tarehe 12.
Tarehe 12.
Ndio akasema Dudu Baya hivyo.
Ndio.
Basi kauli ya mtu mzima itunzwe. Msichambue kauli ya mtu mzima, iacheni hapo.
Matokeo leo mashabiki na wanachama Young Africans waichukue serious au ni sehemu tu ya maandalizi?
Ali.
Kwanza nataka niwaambie kitu kimoja. Tulichokifanya leo kinaitwa gusa unase. Gusa unase. Wewe itazame Yanga leo, mwalimu alivyozungusha zungusha vitu kama vieleweki hivi. Alafu wewe njoo mbele uje weguse. Ndipo utakapoona mnaso unapotokea. Kwa hiyo kuweni na subra.
Ali.
Mambo mazuri yatakuja.
Tajiri wa upande wa pili amesema pesa ipo benki.
Achana naye bwana huyu bwana, wewe tajiri itakuwa wewe bwana.
Kiasi kwamba
Ali, vipi ratiba ya kuelekea Zanzibar bado leo?
Timu inaondoka kesho saa 6 inshallah. Tutaondoka kwa njia ya boti kuelekea Zanzibar. Kwa hiyo tutawaalika pale bandari. Yaani bana
Shashaman. Ndio kaanza au tusubiri? Tuonyeshe vitu vya Shashaman.
Leo unajua
Bila hali.
kwanza kamuita Mwamnyeto.
Kamwita?
Mwamnyeto njoo. Max kama kama master hivi.
Alikuwa ashaanza kujifunza.
Bana, mwaka huu tutaruka sana.
Amesema msimu mtaruka sana.
Mwaka huu tutaruka sana. Shalu lile. Yaani pale kwenye boksi anawinda. Ukidondosha tu kapita nayo. Kama beki za kati hazina speed hivi.
Shashamani wataishi naye sana. Bonge moja ya striker. Bonge moja ya striker. Tarudia Jumatano kaka.
Kauzuri dabi alisema anaitamani.
Tarudia Jumatano. Hapa nafikiri maswali yameisha, basi niruhusu nikalale.
Sawa, unaenda kulala. Mimi sikuwepo wakati unajibu. Mimi nataka tu uniambie kwako imekuwa ni experience nzuri, ngumu au ilikuwa ni rahisi na ngumu kwa namna gani leo kuperform hiki ambacho umekiperform hapa?
Haijakuwa ngumu yoyote kwa sababu inaanzia kwenye mpango kazi. Tulikuwa na mawazo mengi, lakini nikawaambia natamani kitu fulani hivi simple lakini classic. Kitu ambacho kama tukifuta mabango yote haya, mtu aliyekuwa labda let's say Norway anaweza akahisi kulikuwa kuna uzinduzi wa kombe la dunia hapa. Na leo tumeseti standard ambayo wanaokwenda kuandaa michuano ya AFCON uzinduzi unatakiwa ufanyike hivi. Classic. Nimesafirisha yale maua kutoka nchi za mbali. Tumespend hela nyingi. Niliangalia maua ya Tanzania. Of course ni mazuri, lakini nikataka maua mapya, watu wenye kitu cha tofauti, nikawasafirisha. Kwa hiyo naamini msimu ujao naweza kumchukua Rihanna, naweza kumchukua Ciara. Mimi na maua huwezi kunitenganisha nayo. Yaani hii ni mwanzo. Sawa, cheka nini?
Nimefurahi hapo kwenye maua na wewe hauwezi kutenganisha na
Si umeona wazungu wale hatari wale. Pigwa vitu vimetulia, sema naye bana hatari.
Okay. Lakini kwa wewe mwenyewe binafsi sasa, achilia mbali maua, namna ya performance ambavyo ulitaka iwe wewe hapo kwa mara ya kwanza mbele ya kwenye matamasha.
Yeah. Sasa unajua mimi, yes, ukiangalia mimi nilikuwa nimeweka nguvu, hata player niliwaambia tuifanye iwe sehemu ya burudani, yani isiwe na iwe yani sehemu mimi niongee, lakini burudani iwe nyingi. Ndio maana unaona in between ya introduction yangu muziki ulikuwa unapigwa sana, sababu nataka watu wa feel wawe live, wawe active. Yani isiwe tu kwa sababu tu mtu anaongea katikati, lakini watu wawe active, wafurahi. Ndio kitu ambacho nilikuwa nakitazamia kwamba nikisimama mimi watu waone shangwe, watu waone burudani, watu wawe na vibe kuanzia tunatambulisha mpaka tunamaliza. Kuna wachezaji wameniangusha, tumekubaliana jana watamwaga mauno, wamekataa kumwaga mauno, lakini kuna wanangu wamepatia. Lakini all in all jambo limekuwa zuri na waambieni kwamba nimenogewa. Mwakani tena.
Utaendelea.